Boiboiyet ak kakasetab kei en komosta noton nebo Bonde en betutab amut yekon koboiboenjin meng'ik chotet chebo Bonde sikunetab agenge en kanyoindet nekichobe chang'aa. Tam ko riekindet ine nebo chang'aa en komosta nebo Bonde, lakini en betutab amut ko kosik. Koboiboi chitugul en komosotet ak okot boyob kok nebo Bonde ko kobaibait en mwaet kole kitam kerwoti en reutet ak kotiem yekingotokorieche maiywek nekomwa ine kole kakoik boiboiyet neo en komosi.
Ireu kotam kerwoe ng'waek che echen keone kapbiik karon.
Hapa tunakimbiaga mbio tukifukuzana na watu mahali hapa.
Lakini hapa Jehova kowele kit en dakika.
Kumbe Mungu anabadilisha mambo katika madakika.
Nguni kakoik yekisoen any.
Hapa imebadilika kuwa mahali pa maombi.
Okere ole toror Jehova.
Tukaona ya kwamba Mungu ni mkuu.
Ane nechobe chaik
Alipoambia mama akasema nitapika chai.
Ale ane netobonu ma.
Akasema nitakaa kule jikoni.
Geoffrey, kero kayai kit
Bwana Geoffrey, umefanya jambo njema na hutabaki hivyo.
Ane ko kokwenywan en barakiat yuno.
Yeye ni jirani wao upande wa Tuko kwa pamoja, siwezi kuwaacha.
Ane kimi tugul any kibagenge. Kit age tugul nekoyai ami.
Huyu ni mtoto amezaliwa ambao tunamfurahia. Wakati mtoto amezaliwa, tunafurahi kabisa, tunasherehekea na hata tunatoa yote yenye tuko naye.
Nikakuja. Nimefurahia sana, vile hata Mungu naona Mungu mnafurahi. Mko chonjo sasa nasema hata mimi niombee kwa kanisa, niombe nikifika hapa. Na tutang'ang'ana, tutajenga sisi pamoja hapa. Asante sana, sina mengi la kusema. Bonde tutatengeneza mpaka ikuwe mzuri. Nawashukuru, sina mengi. Kwa majina naitwa Geoffrey Langat, mkaaji wa hapa, mimi ni jirani yenu hapa chini. Asante.
Konyorchigei kaberuret Geoffrey koyob Reverend Kurgat en komosoton yekongokoito mbaret ine.
Kisha jamii mkononi mwako, kwamba wanapotenda jambo lolote, ambatana pamoja na hawa, wabariki katika jina la Yesu. Asante kwa mama
kwamba amefurahi naye kwa sababu ya hii kazi.
Komwa kongoi membaek chotet chebo kanisetab AIC ne komwa kouni.
Langu ni kushukuru Mungu kwa vile ametupea kibali, ametuweka kwa mlima juu. Hiyo ndio shukrani ndio nimetoa kwa Mungu. Tena shukrani kwa hii family. Hii ni Mungu tu, sijui hata. Ni maajabu. Tunashukuru. Asante.
Tu ni kushukuru kwa sababu ya jamii hii ya Geoffrey. Hata sikuwa namjua, nimemjua leo. Na mama, mbarikiwe sana. Kama vile neno inasema, tupande milimani, tukalete mawe, ili tupate kujengea Bwana nyumba.
Kwa ajili ya familia, kwa kazi njema ambayo umeweza kumfanyia kazi Mungu. Acha amani ya Mungu ikapate kuwalinda.
Asante. Asante sana kwa hii jamii kwamba wamepea kanisa uwanja. Na sisi tunasema ya kwamba Mungu azidi kuwabariki na abariki zaidi.
Wacha Mungu awe pamoja nanyi. Ni jamii mingi ambayo nimepitia wakitoa uwanja kwa ajili ya kanisa. Hii jamii ni jamii Mungu anaenda kuwabariki.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Kastoindenyun nebo Tetabgaa TV, amache akonin story kitikin noton nebo Geoffrey Yegon ne naat en kainet ko TM nebo Bonde. Agenge Geoffrey en biik choton che kiriekikab maiywek en kasarta nekoi ne kiriech maiywek ine kotakai konai kimainik kole Yegon ko anyiny maiywek chechiket, lakini en betutab amut ko kokonam ine kosik ak komwa kole metun kotoketyi kokeny ayai maiywek anan ariech maiywek choton. Mwaat kole Geoffrey Yegon ko ki agenge en kandoik choton che kichobe maiywek en komosta noton nebo Welcome, Bonde ak Kinamba. Ne naat Bonde en kasarta nekoi ko riekikab wirkik, lakini en betutab raini Geoffrey Yegon ko kakosik ak konai Kamuktaindet ne kakomwa biik tugul kole Geoffrey Yegon kowendi koiku kandoindet neo en tai nebo kanisa.
Kaniset noton nebo AIC nekatach boisiek chotetak chebo kanisetab AIC asikobit koik agenge en boisiek choton chebo kanisetab AIC nekamwa Reverend akine kole kakiberur raini noton Geoffrey Yegon koik agenge en boisiek choton chebo kanisetab AIC. Geoffrey Yegon ko matuiyo ine ak chepyosenyin en kasarta nekoi nebo kenyisiek 14 en mwaet kole kimomoche kwondanyin maiywek labaten inendet ko kitam kochome maiywek nekosik raini.
Tulifunga ndoa na yeye sijui ilikuwa 2002 if I'm not wrong. Tukaishi na yeye miaka naweza sema 5 hivi. Challenges ikatokezea tu. Tukaachana hiyo miaka yote. Almost 14 years or 13 years if I'm not wrong. Alafu vile tulikuwa tu mbali mbali hivi, nasikia tu yote yenye ilikuwa inaendelea hapa hivi. Nasikia jamaa anakazana na hii kazi ya huku hivi, mpaka nikasema tu acha tu Mwenyezi Mungu. Yaani amuonekanie tu. Hata ndio nasema namshukuru Mungu, nilimpata kama bado ako uhai. Ninaambia Mungu asante kwa kumchunga. Hapo ikabidi akaja tu akanitafuta tu bado. Nikasema juu ilikuwa mpango ya Mwenyezi Mungu, singeweza kumkataa. Tulifunga naye ndoa. Nikasema bado tu ni wangu na ni yule yule. Hapo ndio naweza sema namshukuru Mungu juu nilimpata kama ako sawa, ako uhai. Na sasa tunaendelea vizuri. Kitu yenye alifikiria kutoa hii shamba iwe sadaka kwake ama kwa familia yake, mpaka nyumbani huko kote watu wanafurahia sana. Watu walifurahi. Na hilo haliwezi kuwa tu bure hivyo. Ninaambia Mungu aendelee kumuongelesha ama kumtembelelea ndio aje tushiriki naye kanisani. Ndio nilikuwa nawaambia jana nikiwa kanisani, nilikuja peke yangu, hatukuja na mzee. Lakini tukiendelea kuomba, nikiomba, wewe uombe, saa zile unaomba unamguza. Si Mungu atambadilisha?
Ndio.
Hakuna jambo lililo ngumu kati ya Mwenyezi Mungu. Alafu andiko la leo imenifunza kitu. Kumbe ukishaamua kitu, unapeana haraka. Yeye alikuwa na mbio ingine, nilikuwa naona ananipeleka mbio, tunaenda mbio, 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 mbio. Anasema lazima tufanye this holiday. Nikasema, kama ameamua hivyo, siwezi kataa. Na Mungu ametutendea. Mungu amefanya maajabu. Ndio tukaharakisha hivyo tena. Kumbe ilikuwa mpango ya Mwenyezi Mungu. Juu Saturday, ni Saturday, tutakuwa na wageni kwetu na lazima tuende naye. Ile Saturday ingine tutakuwa na wageni kwao, tena lazima tuwe huko. Tukaona, hata yeye akaona, heri tufinyilie hii siku. Ndio tukienda tutakuwa tumeiachilia vizuri, na hiyo ilikuwa mpango ya Mwenyezi Mungu kulingana na maandiko, si ndio? Sidhani kama niko na mengi, vile amekubali hivyo na vile tumekubali hivyo, yote ni kwa Mungu. Asanteni.
Nikuambia kwamba uliwaza kitu njema. Sasa ilisemekana maneno mazuri hutoa nini pangoni?
Nyoka pangoni.
Sasa hii maneno mazuri imemtoa mahali kweko, akasema ni wazo nzuri. So, hii ni mambo mazuri. Wamama mnasemaje? Huyu mama ameongea. Yaani, na imagine ni vitu tu ambayo inaingia kwa huyu mzee ndio imefanya huyu akae kando. Hii vitu zikitolewa, si unaona mambo inakuja mzuri. So, this is a new beginning. So you begin your life again. 2002 it was. Ni kama karibu tulioa na wewe pamoja wakati mmoja. Kwa sababu hata mimi sijui ni 2000 ama ni 2000. Ni mwaka gani?
Wote. Huyu mama tulifunga naye ndoa kwa kanisa ya AIC. So ni mengi, ni mengi. Sijui. Ni historia mrefu kama itakuwa. Lakini hatutaweza kusema yote sasa hivi. Kenye tu nitasema ilikuwa ni furaha yangu. Na niliuliza mama, nimekuwa na hii wazo ya kupeana sehemu. So venye umesema tu kweli, kulikuwa na kazi, tulikuwa, hata mimi nilikuwa na mshiriki ya hiyo kazi wakati mmoja. So venye niliondokea hiyo mambo, so ikanigonga tu. Na sasa nimetoka huko nielekea hapo.
Yenye tu sasa niliona ni mahali mzuri. So singeona kitu kingine yenye ningeshukuru naye Mungu kama sio kupeana sehemu kama hii. Na tukaongea na mama, nikamwelezea, yeye naye akakuwa anaitikia hivyo. So sina mengi, Reverend. Nitasema tu niko kwa njia sasa.
Geoffrey Yegon ak Joy Yegon choton chebo Bonde ko kakosik ak kakokoito mbaret ichek asikobit koik konunotiot en kaniset noton nebo AIC kowekyinen kongoi Jehova en rieketab maiywek nekiriech ine en kasarta nekoi nekoikoito ole kitam kerieken maiywek koik kot noton nebo Jehova nekoet boiboiyet en komosoton. Aripotenchini Tetabgaa TV kikuron Peter Rotich Labotiet.